Billahi samii alalim min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabil Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq walabi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min 'indillahi khair law kanu ya'lamun. Tunazungumzia bado kadhia ya uasi wa wana wa Israeli na kwamba walilazimika mtume huyu wamkubali na wamfuate na wamtii kama walivyokuwa wanasema au wanaahidi kabla ya kuja kwake. Lakini alipokuja wakamkataa na wakafanya inda. Wamemkataa huku wanajua kwamba huyu ndo mtume mwenyewe wa kweli, lakini hawakuridhika naye. Sasa tukasema ikiwa huyu ni mtume na wanahakikisha huyu ndiye mtume, lakini tu kwa huyu hatumfuati. Sasa mtume anaenda kwa wahi, ana muongozo kutoka mbinguni. Watamshinda vipi mtu ambaye anaongozwa kutoka mbinguni? Wakatafuta kitu kitakachoweza kushindana na wahi, wakapata uchawi. Yeye akisema anafanya miujiza, na sisi tutasema tunafanya miujiza kwa nguvu ya uchawi. Akijipatia kundi katika watu wafuasi wake, na sisi tutajipatia kundi la watu. Kwa hiyo wakaonyesha ushindani, kushindana na kitu ambacho wana uhakika nacho, wanakijua. Tuliishia katika hii aya ya 102, lakini tuirudie tena haraka haraka, alafu tutaendelea. Walipomkataa mtume wanayemjua na wakakikana kitabu chake ambacho wanakifahamu kikisomwa, lazima wawe na kitu badala ya kushindana na hicho kitabu. Wattabau ma tatlu shayatinu, walipoiacha Taurati yao na wakaikataa Qur'ani ambayo ndo kitabu kipya kinachosadikisha hiyo Taurati, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Wattabau ma tatlu shayatinu, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Ala mulki Suleiman, masomo haya yalikusanywa wakati wa ufalme wa Suleiman. Wana Waisraeli wanaunasibisha uchawi na Suleimani, wanasema Suleimani alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo Allah akamtakasa mtume wake kwa kusema wama kafara Sulaimanu, Suleimani hakuwa kafiri, hakufanya hili somo la uchawi. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wakati huo ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndio waliokuwa wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakafuata pamoja na uchawi ulioandikwa wakati wa Suleiman, wakakusanya na yale masomo yaliyosomeshwa au yaliyoteremshwa kwa malaki wawili katika mji wa Babili, Harut wa Marut. Malaki wawili ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin, hawa Harut na Marut hawakuwa wakamfundisha yoyote somo hilo walilokuwa wanasomesha, hata yakula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika sisi elimu tunayotoa hii ni fitna, ina madhara. Fala takfur, kwa hiyo wewe unayetaka kusoma somo hili usije ukalitumia kwa njia za ukafiri. Somo hili, elimu hii isije ikakuangamizisha. Kwa hiyo mpaka mtu akikubali, akiahidi, nitajitahidi, nitadhibiti nafsi yangu, nitalitumia vizuri, wao ndo wanamfundisha. Wayataalamuna minhuma, basi watu wakajifunza kutoka kwa hao malaki wawili, wakajifunza elimu hiyo. Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakajifunza masomo ambayo kwa masomo hayo walikuwa na uwezo wa kufarikisha ndoa za watu, wakawatenganisha baina ya mtu na mke wake au mke na mume wake. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, lakini watu wenye fani hizi za uchawi hawakuwa ni wenye uwezo wa kumdhuru yoyote. Hata wakifanya huo uchawi hawana uwezo wao kama wao wa kumdhuru yoyote, illa biidhnillahi, isipokuwa uchawi unao madhara, ila hupatikana hayo madhara kwa idhini ya Allah. Allah huachia yakawa mambo anayoyafanya. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, watu wanaosoma masomo haya wanajifundisha mambo ambayo kwao yana madhara wala hayana manufaa. Wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru na hayawanufaishi. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua watu wenye kusoma masomo haya. Walaqad alimu, kwa hakika wanajua, lamanishtarahu, mtu yoyote anayechagua, anayehitari, anayependelea masomo haya, ma lahu fil akhirati min khalaq, mtu akishachukua masomo ya uchawi hapa duniani ana uhakika akhera hana kitu. Uchawi ni batil, uchawi ni kufru, kama hii aya ilivyosema, wama kafara Sulaimanu, Sulaimani hakuwa kafiri. Maana mwenye kuchukua fani hii ni kafiri. Kwa hiyo Sulaimani msimsingizie, hakuwa kafiri. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokuwa wanakufuru na wakawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wachawi hawamdhuru yoyote kwa uchawi ila kwa idhni ya Allah, na lolote linalofanyika duniani la kheri na la shari ni kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakajifunza yenye kuwadhuru na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu laman ishtarahu, na kwa hakika wanajua anayehitari uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, atakayeingia kwenye uchawi hapa duniani akhira ana hakika hana kitu, anakwenda pabaya. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni baya mno waliloziuzia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, lau kama wangelikuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, lau kama hawa wana wa Israeli wangelimuamini Allah wakamkubali huyu mtume aliyekuja walokuwa wanamsubiri, wakamcha Mungu kwa kufuata maagizo ya kitabu anachowasomea, kama wangeamini na wakamcha Mungu, la mathubatun min indillahi khair, malipo ambayo wangelipata kwa Allah ni bora zaidi. Maana watu wa kitabu wanalipwa mara mbili.
Wanalipwa kwa kule kuwa walikuwa zamani wana kitabu wanakifuata, japokuwa kiliharibiwa, lakini kilipokuja cha kusahihisha nacho wakakikubali. Kwa hiyo wanalipwa kule walikokuwa wanafanya mwanzo, na wanalipwa kwa kukubali hiki cha pili ambacho ni haki. Kama wangelikubali wakaamini na wakamcha Mungu, la mathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyapata kutoka kwa Allah ni kheri zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, lau kama wangelikuwa wanajua kitu cha kheri, kitu bora. Walau annahum amanu wattaqau, walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wamejifunza uchawi au wanajifunza uchawi, lau kama na wao wangelikubali kutubia baada ya kupata ukweli wakaacha uchawi na wakafuata ukweli. Walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wanajifunza uchawi, amanu billahi, wangelimuamini Allah, wakhafu adhabahu, na wakaogopa adhabu ya Allah ya akhera, kabla hawajafa wakamuogopa Allah kwa kuacha huo uchawi. Lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeliyapata kutoka kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kitu bora, basi kitu bora ni hicho. Jambo ushaambiwa baya lina madhara, achana nalo, ufanye lililokuwa jema ambalo lina faida. Lamathubatu min indillahi khair lau kanu yaalamun, yani maana yake la athabahumullahu thawaban afdala mimma shaghilu bihi anfusahum, kama wangeliacha uchawi na wakamwamini Allah, la athabahumullahu, Allah angeliwalipa thawaba, angewalipa malipo afdala mimma shaghalu bihi anfusahum, angewalipa malipo bora kuliko hichi wanachozituma nafsi zao, uchawi. Mina sihri, katika uchawi wanaofanya, ile raha faida wanayoiona wanaipata kwenye uchawi, Allah angeliwalipa bora zaidi ya hicho. Alladhi la yaudu alaihim illa biwailin wal khasarin waddamari, uchawi wanaouendekeza hauwapatii faida yoyote zaidi ya maangamizi, adhabu kali na kuteketea. Watafurahi, maana kila mwenye hobi yake hapa duniani anaenjoy kwa ile raha ya muda pale anapofanya hobi yake, lakini baada ya kumaliza upuuzi wake, siku zake zikiisha, akikata roho tu anajijua, mie ninaenda pabaya, na pabaya hapo ni kwa kudumu, maana akhera hakuna mwisho tena. Kwa hiyo wanafurahi kidogo, lakini madhara ya furaha yao ndogo ni makubwa yenye kudumu. Kwa hiyo wangelikuwa wanajua kuchagua kitu bora, wangetubu kwa Allah, wakaacha hicho kitu chao cha ufisadi na wakamcha Mungu, wakapata thawabu zenye kuendelea milele. Kuna faida hapa shekhe ametuwekea, anasema kwenye aya hii tuliyoisoma, Allah ameukanusha uchawi kwa mtume wake Suleimani, akasema wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, hakuwa kafiri Suleimani, bimaana hakuwa mchawi Suleimani, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru, mashaitani wa kijini na wa kibinadamu, wao ndo waliokufuru, sio Suleimani. Suleimani alikuwa ni mtume wa Allah, anaendesha mambo yake kwa wahi wa kitabu kilichoteremshwa kutoka mbinguni, hakuwa mchawi. Kwa hiyo Shekhe anasema lamma dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sulaimana, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad katika maongezi yake na masahaba wake alimtaja Suleimani kuwa ni miongoni mwa mitume.
Kama anavyonukuu habari za kina Nuhu, Adi, Thamud, Ibrahim na wengineo. Kwa hiyo alimtaja na Suleimani kuwa ni katika watu wema wa kheri, kama alivyozungumzwa kwenye sura mbalimbali za Qur'ani. Kwa hiyo alipokuwa anasoma Mtume Qur'ani inayozungumza habari za Suleimani, na Mayahudi wakasikia habari hizo kwamba Muhammad anamtaja Suleiman kuwa ati naye ni miongoni mwa mitume mursalin. Kwa hiyo shekhe anatupa faida hapa, anasema sababu ya Allah kumtakasa Suleimani kwenye aya hii ni kwamba lamma dhakara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, wakati alipomtaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sulaimana fil mursalin, alimtaja Mtume Suleimani kuwa naye ni miongoni mwa mitume. Qala ba'du ahbarul yahudi, baadhi ya wanawachuoni wa Kiyahudi waliposikia habari hizi wakasema kuwaambia watu wao, ala, zindukeni, fahamuni. Bimaana wanasema Mayahudi kuwaambia watu, na watu waliokuwa wanawaambia ni Mayahudi wenzao na wale Waarabu ambao walikuwa ni waitifaki wao wanawasikiliza. Mayahudi ndo wakasema hivi, ala taajabuna li Muhammadin, hamumshangai huyu Muhammad, yazumu anna ibna Dauda kana nabiyan, anadai Muhammad eti huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii, wakimaanisha ndo Suleiman bin Daud. Ala taajabuna li Muhammadin, hamumtaajabu huyu Muhammadi, yazumu, anadai anna ibna Dauda kana nabiyan, Muhammad anadai huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii. Wao wakaona hilo ni kituko, wakashangaa Suleimani kuwa ni nabii. Bimaana Mayahudi kuna mitume wengi wamewakanusha kama tulivyosoma huko nyuma, fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, nyinyi kuna mitume wengi mmewakadhibisha mkaukataa utume wao, na kuna mitume wengine mmewaua kabisa. Kwa hiyo katika waliokadhibishwa Suleimani, Mayahudi hawamtambui kuwa ni mtume. Kwa hiyo wakataajabu na wakawaambia watu, ala taajabuna li Muhammadin, hamumshangai huyu Muhammad, yazumu anna ibna Dauda kana nabiyan, Muhammad anadai huyu mtoto wa Daudi alikuwa naye ni nabii. Wallahi ma kana illa sahira, wallahi sisi tunasema hakuwa chochote Suleimani isipokuwa ni mchawi tu. Ile miujiza aliopewa na Allah, wao yote wanatafsiri ni uchawi. Alikuwa anafanya mambo ya uchawi, akaruka, akafanyaje, akafanya hivi, akaongea na wanyama, uchawi mtupu. Kwa hiyo Mayahudi hawamtambui Suleimani kuwa ni mtume, ni katika waliowakadhibisha na wakamnasibisha yeye na uchawi. Wakasema wallahi, tena kwa kuapa wamesema wallahi ma kana illa sahira, wallahi Suleiman ibn Daudi hakuwa zaidi ya kuwa ni mchawi. Fanazalat hadhihi alaya, ndo ikashuka hii aya kusema uchawi wenyewe ni mashetani wa kijini na wa kibinadamu, na Suleimani hakuwa mchawi. Wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru, hakukufuru Suleimani kwa kufanya amali za uchawi, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, ashayatina yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndiyo waliowafundisha watu uchawi. Inasemekana kwamba walikuwa hao mashaitani majini, kama tunavyoambiwa, walikuwa na uwezo wa kwenda mpaka mbinguni zamani, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad. Majini walikuwa wako wengine wasomi, wana uwezo mkubwa, wanakwenda mbinguni kusikiliza siri za vikao vya malaika. Akipata jambo moja akasikia, akirudi hapa chini analipamba kwa uongo mara 70%. Wanawapa wale makuhani wao.
wanaoamiliana na majini. Kwa hiyo ule uongo unatangazwa, wakajifanya wao wanajua ghaibu, wanaweza kutabiri mambo yatakayokuja, na mara nyingine hupata kwa asilimia chache yakathibiti kuwa ni kweli, lakini hilo la kweli watakalolipata moja linaongezwa uongo mara nyingi tu, alafu ule uongo ndo unaenezwa. Sasa Suleimani ni kiongozi, alikuwa ni mfalme, lakini pia ni mtume, anaongoza watu wake kwa wahi. Alafu pia ndo kadhi, sababu yeye ndo aloteremshiwa sharia, akawa anahukumu. Na mtu mwenye dhamana ya uongozi hakosi adui, na ndio maana utakuta mitume wote wameishi kwenye wakati mgumu, wakagombana na kupambana na watu. Wewe kuwa mwema duniani kadiri utakavyokuwa, ule wema wako ndo unakuwa tatizo kwa watu wengine. Ule wema wako unakuwa ni tatizo kwa watu wengine. Sasa nao lazima wajiimarishe, waongeze nguvu, wajiboreshe, wapambane na wewe. Kwa hiyo hata hao mitume waliokuwa na pawa kama Suleimani, alikuwa na dola kubwa, ana jeshi kubwa, lakini naye alikuwa ana maadui, na kulikuwa kuna watu ambao walikuwa underground wanaenda kinyume naye, hawajaridhishwa na ufalme wake. Kwa hiyo Suleimani akifanya shughuli zake za dawa, kuna watu hawa wapinzani wake wanafanya tofauti. Sasa kitu tofauti na wahi mara zote inakuwa ndo hiyo sihiri. Kwa hiyo waliboresha sana wakati huo fani hizi, lakini kwa sababu Suleimani alikuwa yuko kwenye hifadhi ya Allah, ni katika maasumin, alikuwa mengi yale ambayo anayashtukia yeye huwa anayadhibiti. Akikuta watu wamechapisha machapisho, anakusanya, anayadhibiti. Akikuta watu wameandika, wametangaza hili, Suleimani anachukua, anadhibiti. Yeye anatangaza kile kilicho cha haki, ile batili anaipiga marufuku. Alipokufa Suleimani, mashaitani wakachukua zile hazina za vitu vilivyodhibitiwa na Suleimani, wakasema hivi ndo alivyokuwa anatumia Suleimani, ndo maana alikuwa ana nguvu kubwa katika utawala wake. Na kama ilivyo dasturi, wanapoondoka watu wa kweli wenye ilmu, basi wajinga ndo wanaokuja juu wakatengeneza taifa. Kwa hiyo ile kweli huwa inaondoka na watu wake. Kadiri wanapokufa wale wenye ile kweli, basi wanaokuja wanakuwa wana vitu vya uongo vya batili, mnaita feki. Hivi ndivyo ambavyo ilitangazwa baadaye na watu walokuja wakaaminishwa kuwa Suleimani alikuwa ni mchawi. Waliokuwa wanamtambua Suleimani walishaondoka. Kwa hiyo Allah akamtakasa zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suleimani hakuwa mchawi, lakini watu wabaya kwa wakati wake ndio waliokuwa wachawi, wakashindana naye kwa kuwafundisha watu elimu ya uchawi. Faida ya pili tunaipata, ametuwekea shekhe, kuna aya imesema hapa, pamoja na yaliyokusanywa wakati wa ufalme wa Suleimani, walikusanya pia Wayahudi ma unzila ala almalakaini, masomo ya fani ya uchawi yaliyoteremshwa kwa hao malaki wawili. Hao walikuwepo watu hao wawili, na kweli walipewa hiyo elimu ya uchawi kwa sababu mazingira ya wakati huo yalikuwa yanalazimisha iwepo haja ya kufanya hivyo. Kama si hivyo, watu wote wangelipotoshwa wakakufuru, asingepatikana hata mtu mmoja wa kumwamini Allah. Kwa hiyo kwa dharura ikaonekana lazima, ili kutofautisha kati ya haki na batil, watu waelimishwe hii batili, waifahamu, wajue popote watakapoikuta hii ni batili, huyu kafanya hili kwa njia hii, katumia hichi na hichi ndo akafanya hili, anadai muujiza lakini sio muujiza, ni mbinu za kiuchawi. Walisomeshwa ili kutofautisha mambo, maana magwiji wakati huo walishafikia katika hatua kubwa kubwa za uchawi. Mambo ya ajabu ajabu wanafanya kwa uchawi, alafu wao wanadai ni watu wema wa kheri, wana nguvu za Mungu ndo wanafanya hivyo.
Sasa ili watu waelewe kutofautisha, huyu anadanganya, hii si nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ile udanganyifu wawe na elimu nayo, lakini ndo wakaambiwa hii hatari jamaa, muutumie vizuri hii elimu, msije mkakufuru. Kwa hiyo shekhe anatuambia hapa, alhikmatu min ta'limi almalakaini nnasa sihra, hikma kubwa iliyokuwepo ya wale malaki wawili kuambiwa wawafundishe watu sihiri ilikuwaje? Kuna hikma gani? Faida gani? Sasa shekhe anasema hikma kubwa iliyokuwepo iliyotumika ya kwamba hawa malakaini wawafundishe watu elimu ya uchawi ni kwamba hikma yenyewe ni hii: anna saharata katharu, anna saharata katharu, wachawi walikuwa wengi, walikuwa wengi wachawi, yani watu wa mji, miji imemilikiwa na wachawi. Watu wengine tena wa kawaida wao ni kufuata tu maelekezo, na watu hawa mara nyingi huwa wanaheshimiwa na wanaogopewa. Kwa hiyo wachawi walikithiri katika miji, hasa hilo jiji la Babylon. Anna saharata katharu fi dhalika aladi, wachawi walikuwa wengi katika zama hizo kwenye mji huo mkubwa wa dunia ya ustaarabu ya wakati huo. Wakhtarau fununan gharibatan min asihri, walikuwa wengi pamoja na idadi yao kuwa ni wengi, wakawa wanafanya research, wakawa wanavumbua, wanaleta kila siku fani mpya mpya za uchawi. Wasomi waliopita karne ya 19 wamefanya mambo yao, dunia ikanufaika na elimu yao. Lakini wasomi waliokuja karne ya 20 ni watoto wamezaliwa na wale wa zamani, lakini na wao wamejituma, wamefanya research, wamegundua vitu vipya. Na sasa je, watu wa karne ya 21 unawaonaje? Teknolojia walionayo. Kwa hiyo somo lolote lile, na Allah kwa sababu elimu hakuiwekea limit, watu wakijitahidi, Allah huwa jitihada yao anawapa, anawalipa. Kwa hiyo kulikuwa kuna wachawi wengi zama hizo, wanajituma kusoma na kuufanyia kazi uchawi, na kila siku wanagundua vitu vipya vipya, fani mpya mpya zikawa zinagunduliwa za uchawi. Warubama, shekhe anasema tena, huenda katika utafiti wao wanaofanya na fani mpya wanazozigundua, warubama zamu annahum anbiya, huenda wanafikia wakati wakadai kuambia umma wao ni manabii, wanaongea kwa nguvu za Mungu. Hamjawasikia watu wanajiita ni watumishi wa Mungu, kumbe ni wachawi? Na yale wanayoyafanya wakasema wameagizwa na Mungu mwenyewe, wakati hata hawajatumwa. Kwa hiyo dunia ilikuwa imelemewa zama hizo na watu wa aina hii, ndo wamemiliki nguvu, ndo walioshika jamii pana ya watu wengi, na walikuwa wanasema uongo, wanakufuru, na halafu wanasema uongo kwenye kufuru yao, wanayoyafanya wametumwa na Mungu, wao ni manabii. Hata sasa kuna watu wanajiita manabii na hawajapewa wahai wala hawajashukiwa na malaika wote, lakini wenyewe wanasema wana nguvu ya Roho Mtakatifu, na kuna ibada wenyewe wanasema ya kuvuvia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wanapeleka pesa, wanatiwa Roho Mtakatifu kwa ibada hizo. Sasa zama hizi ndo hali kama hii. Zama hizo uchawi ulikuwa ndo mpango mzima mjini, kila kitu. Wachawi ni wengi na kila siku wanaboresha hizi fani, wanasomeshana kabisa kwenye vyuo, na watu ambao wanatoka na fani mpya mpya wanadai hii ni neema ya Mungu, wao ni manabii. Sasa watu wote waliokuwa wakweli wenye dini weshaondoka, waliobakia hao wanaonekana ndo wenye dini, mashehe ndo wa aina hizi.
Sasa mtu akisoma popote, anasoma hiyo dini, anakutana na wataalamu kama hawa. Na wakati huo mtume hayupo, kishaondoka. Wale walomfuata mtume hawapo, washakufa. Kizazi kilichokuja ilikuwa ni maharibiko matupu. Hao wenye kidogo katika ilmu kama akina sisi zama zetu za sasa, hatufanani na waliokuwa wamepata ilmu, lakini wanasema watu wa falsafa, in the land of blinds one-eyed man is their king. Ukienda kwenye ardhi ya watu vichongo, watu vipofu, kama watu wa hapa vipofu, akipatikanwa mwenye jicho moja ndo wanakuwa mfalme wao, si ndo wanaona jicho moja? Sasa hawa walikuwa wako katika hali mbaya. Zama hizo hakuna nabii, mtume keshaondoka. Wale watu waliokuwa wanajua elimu ya kweli wameshakufa, na mtu akifa mtaalamu haibakishi kabatini elimu yake, hata kama kaacha vitabu au waliopo hawawezi kuvisoma, hawafahamu eti. Kwa hiyo watu wakadai wao ni manabii na wakawa wanafanya vituko vya ajabu ajabu, na vituko vyao wakasema ni maagizo ya Mungu, ni miujiza wanafanya. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, ndo maana Allah akawateua hawa malaki wawili kama anavyoteua mitume. Hawa hawakuwa mitume. Fabaatha Allahu ta'ala almalakaini, Allah ndo akawatuma hawa malaki wawili, liyuallima nnasa wujuha sihri, akawaagiza hawa watu wawili werevu wenye elimu wawasomeshe watu. Liyuallima annasa, hawa watu wawili hawa malaki wawili hawa wawasomeshe watu wujuha sihri, hizi fani mbalimbali za uchawi. Hii elimu watu wenyewe wawe nayo, wasidanganywe kwamba hapa bwana huyu kapiga telasimu fulani anadai ati kafanya muujiza, kumbe kawazuga watu tu kiini macho. Maana uchawi ni kiini macho. Wakafundishwa hawa watu na wakaidhinishwa wawasomeshe watu fani mbalimbali za uchawi, hata yatakamanu minatamyizi, mpaka wakipata elimu ya kutosha wawe na uwezo wa kupambanua wale watu wao wenyewe. Yatakamanu minatamyizi, wawe na uwezo wa kupambanua, kubagua au kutofautisha, bainahu wa baina almujiza. Wale watu wema kidogo ambao wana imani, wanaomjua Mungu, wakipata hiyo elimu watakuwa wana uwezo wa kutofautisha bainahu, baina ya huo uchawi wanaoufahamu, wa baina almuujiza, na baina ya muujiza ambao huwa unatoka kwa Mungu. Muujiza huwa ni mpango wa Mungu, Mola mwenyewe muumba, na huwapa anaowataka katika mitume wake au waja wake wema. Uchawi ndo wanafanya watu wa batili, lakini nao wakishafurutuada uchawi wao husema ni wahai, wametumwa, na wanachofanya wanaita muujiza. Sasa kama wewe hujui muujiza nini, uchawi nini, hivi utaita vyote muujiza? Siku ya mvua kali anakuja mzee wa busara anasema fanyeni shughuli yenu, msiwe na wasiwasi, na izuia mvua. Halafu watu wanawafanyia kweli. Watu watasema si nabii huyu kweli, kamuomba Mungu. Watu wanaenda kwa waganga wanawaita mafundi, halafu wanasema wanaenda kuomba Mungu. Vile akenda zake anasema naenda kumuomba Mungu. Ndo watu wa kawaida wanakuwa wako hivyo. Kwa hiyo walipewa hii elimu maksudi, wale kidogo ambao wana imani wawe na uwezo wenyewe wawe wana uwezo wa kutofautisha, wajue hichi kilichofanyika hapa uchawi, sababu mimi uchawi naujua, huu si muujiza, huu uchawi. Wayarifu anna alladhina yad'una an-nubuwata, na walisomeshwa hawa watu ili wapate kujua. Wayaarifu, ili watu wapate kujua, anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume kadhiba, wanadai utume kiuongo. Innama humu sahara, hawa si mitume isipokuwa ni wachawi. Mtu akishakuwa na uwezo, ana elimu ya kujua hili ni jambo fulani, huwezi kumdanganya.
Kwa hiyo walisomeshwa ili wasidanganyike. Watajua hawa watu japo wanadai wao ni mitume na wanachofanya wanasema muujiza, watu watakuwa wanao uwezo wa kujua huu si muujiza, hizi ni mbinu za kiuchawi, hawa wamefanya jambo fulani. Kwa hiyo watakapokuwa wanayo elimu ya uchawi, maana manabii ndo hawapo na watu wenye elimu ya dini walikuwa wachache au hawapo kabisa. Kwa hiyo hawa wakaambiwa wasomesheni huo uchawi, watakapoufahamu watakuwa wanao uwezo wa kutofautisha. Wakikuta vituko vya uchawi watajua huu ni uchawi na sio muujiza. Kwa hiyo hiyo ndo hikma. Waliambiwa hao malakaini wawafahamishe, wawasomeshe watu fani za uchawi, hata yatamakanu min atamyizi bainahu wa baina almujiza, mpaka wawe na uwezo wa kutofautisha baina ya uchawi na muujiza. Wayaarifu, na wasomeshwe watu masomo haya ili wapate kujua anna alladhina yad'una an-nubuwata, kwamba hawa watu wanaodai utume, anna alladhina yad'una an-nubuwata kadhiba, hawa watu wanaodai utume wa uongo, innama humu saharatu, hawa sio mitume, ni wachawi tu. La anbiya, sio mitume, ni wachawi. Kwa hiyo hiyo ndo hikma ya kufundishwa huo uchawi. Na aya imetakasa elimu ya uchawi, hawaichukui watu wema, na wanajua wenye kuchukua fani hii, ukihitari uchawi akhera kwa Allah huna kitu, kwamba uchawi ni kufru, na wewe ukishiriki kufru, ukimaliza muda wako wa hapa huna matokeo mazuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu kwenye aya zinazofuata, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Enyi waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina, musitumie ili neno ra'ina, ili neno liacheni. Waqulu nzurna, tumieni neno badala ya ra'ina, tumieni neno unzurna, semeni unzurna, wasma'u, alafu muwe wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na makafiri watapata adhabu inayouma. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina. Ma yawaddu, hawapendi, hawatamani, hawapendelei, alladhina kafaru, watu walioukataa ukweli, walioikataa dini. Hawapendelei watu ambao wameikataa dini, wanaishi kwa taratibu nyingine. Min ahli alkitabi, watu hao walioikataa dini wawe watu wa kitabu, wala almushrikina, wala wale mushirikina waliokuwa hawana kitabu, wote hawapendelei an yunazzala alaikum min khairi min rabbikum. Makafiri hawapendelei kuona nyinyi Waislamu mumeteremshiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Kwa lugha cha Kiswahili cha Kiunguja wanasema hawapendi maendeleo yenu. Makafiri hawapendi maendeleo yenu, ndio maana dini wao wameikataa, hawana haja nayo, lakini wanataka na nyinyi pia msiishi kidini, muachane nayo. Waddu lau takfuruna kama kafaru, wanatamani na wanapenda lau na nyinyi muikufuru hiyo dini kama walivyokufuru wao, muikatae kama walivyoikataa wao, muachane nayo kama wao walivyoachana nayo. Fatakununa sawaa, kama kwenda motoni nyote muende motoni tu. Kama Ibilisi vile anajua nimepinga amri halali na ni sababu ya kukasirikiwa, lakini potelea mbali na niende motoni, ila sitoenda peke yangu. Hawa walioambiwa wema hawa wasafi hawa, basi mimi nitakula nao sahani moja, kama motoni nitaenda nao. Tamthibitishia huyo Allah Hawa waliowafanya bora kuliko mimi hawana ubora wote. Kwa hiyo binadamu wako wanafanya hivyo kama alivyofanya Iblis alayhi laana. Waddu lau takfuruna, mani lau na nyinyi mkufuru, kama kafaru, kama wao walivyokufuru. Achaneni na dini, ishini tu kwa mujibu wa taratibu zilizopo, achaneni na udini. Fatakununa sawaa, ili muwe sawasawa, kama wao watakapokwenda na nyinyi muende huko huko. Kwa hiyo nyinyi mkishika dini, kwao wao inakuwa ni usumbufu, hawapendi hiyo kitu kuona, hawapendi waliokufuru, sawa sawa wawe watu wa kitabu au wawe washirikina ambao hawana kitabu, lakini hawapendi nyinyi kupata kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, na kheri yenu nyinyi iko kwenye dini. Kwa hiyo hicho kitu wao hawapendi. Sasa ukiwaridhia, unaenda wanapokwenda wao. Ukishikilia dini yako utapata misukosuko kwao. Lazima moja uchague, huendi tu kirahisi. Hawaitaki eti dini. Kwa hiyo atakusababishia wewe uiache. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, hawatoridhika na wewe Muislamu, Wayahudi wala Wakristo hawaridhiki na wewe kubaki kwenye Uislamu, hata tatabia millatahum, mpaka uachane na Uislamu ufate mila yao. Vile wanavyoishi na wewe uishi hivyo hivyo, wanavyotaka na wewe ndo ufanye hivyo hivyo. Wakikwambia hili acha, uache, hapo ndo wataridhika na wewe. Lakini ubaki na dini yako, hili hawawezi kuridhia. Kwa hiyo ma yawadu alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawapendi au hawapendelei walioikataa haki katika watu wa kitabu, walioikufuru dini, wamemkana Mungu, wamekana kitabu, wamemkataa mtume. Hawapendelei watu hawa, wala almushrikina, wala wale washirikina wanaoabudu masanamu, hawana kitabu, hawana mtume, wala hawaamini akhera. Lakini hawapendelei kwako wewe mwenye dini, an yunazzala alaikum, mushukiwe juu yenu, min khairi min rabbikum, na khairi yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah humhusisha kwenye rehema zake anayemtaka, hufanya takhsis. Allah hufanya takhsis, akampa rehema zake anayemtaka. Hata kama kuna watu wanachukia huyu, tunachukia huyu kupewa hichi kitu, lakini Allah humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Allah humpa rehema zake anayemtaka, hata kama watachukia wanaochukia, kwa sababu Allah ni mwenye fadhila kubwa sana. Lamma dhakara taala qabaiha alyahudi, baada ya Allah kututajia maovu ya Wayahudi, wa makhtasu bihi min durubi sihri washuudha, na ile sifa special walionayo ya kuwa wao ndio waliomiliki, wanaoendeleza, wanaokuza fani mbalimbali za uchawi na ukinzani na dini. Wao ndio wachawi hapa duniani na ndio washindani wakubwa, wakinzani wa dini. Baada ya kututajia hayo, aqabahu bibayani naw'in akhar, amefuatiliza hapa Allah kwa kutubainishia namna nyingine, minasui wa sharri. Hapa akatubainishia Allah namna nyingine ya uovu na shari walionayo watu hawa, alladhi yadhmirunahu linnabii sallallahu alayhi wasallam, uovu na shari ambayo watu wa kitabu wameidhamiria kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama walmuslimina, na kuwafanyia Waislamu wanaomfuata huyo mtume. Mtume wamemkataa na wana ugomvi na hao wanaomfuata huyu mtume. Wao washamkataa, alafu nyinyi mnamng'ang'ania tu, hawako tayari na hilo.
Minatani, mbinu wanayoitumia ni kumuumbua huyu mtume na dini yake na wanaomfuata, kutengeneza vitu vionekane kwamba ana makosa na hawa wanaomfuata waonekane wamepotea, hawajashika kitu ndicho. Kwa hiyo ili ufanikiwe, achana na Uislamu, tufuate sisi. Achana na dini, fanya hivi. Achana na dini, chukua uchawi. Achana na dini, fanya maasi haya. Ndio maana maasi kila siku yanapigiwa debe, yanauzwa kwa Waislamu na Waislamu wanabobea kwenye hizo fani, wanawashinda hata wenyewe. Hizi ni mbinu nyingine wanazozifanya watu wa kitabu, wanatengeneza makosa. Wewe ukiwawafiki uwe umekosea na wewe. Wanajua kwamba huwezi kwenda peponi utakapokuwa mchawi, huwezi kwenda peponi utakapokuwa umekufa na sifa ya uzinifu, huwezi kwenda peponi utakapokuwa umekufa na sifa ya dhulma, ushadhulumu watu wengi. Sasa umebaki na jina lako Muislamu, hawajakunyang'anya jina, lakini vitendo, mila unayofanya ndio ile hata tatabia millatahum. Sasa Muislamu lakini dhalim, muda wote anaoishi mpaka anakufa dhalim. Muislamu lakini mzinifu, anaishi hivyo mpaka anakufa mzinifu. Muislamu lakini yeye kazi yake ni propaganda, kuwasingizia watu mambo wasiokuwa nayo. Kamsingizia huyu, kamsingizia huyu, kamsingizia huyu, kazua hili, kazua hili, mpaka unakufa hivyo. Wanajua haya ni makosa, dini yenu haiyakubali. Wewe ndo unafundishwa, unaishi nayo hayo, ukose zile sifa za kuwa miongoni mwa watu wema. Hiyo ndo tani. Wanakuchocha, wakakukorogea dini yako, wakapotosha imani yako, uishi wanavyotaka wao. Na wanajua ukiishi hivi kwa mujibu wa hiyo dini, wewe ushakosea kabisa, utakuwa wetu, sio wa huyo. Kwa hiyo anatudhihirishia hapa Allah nauun akhar, aina nyingine, minasui wa shari, ya uovu na shari, alladhi, uovu na shari ambayo yadhmirunahu linnabii sallallahu alayhi wasallama walmuslimin, wanadhamiria hasa uovu huu na shari hii wamfanyie mtume na wanaomfuata katika Waislamu. Minatani, ya kumuumbua akose sifa sahihi, walhiqdi, wana mifundo nyoyoni mwao, hawampendelei kheri wala mafanikio, walhasadi, na wanamhusudi kwa kutaka neema alionayo imuondoke. Maana hasadi ni tabia ya wewe kutamani na ukafanya juhudi japo ndogo ya kuona kheri alionayo mwenzio hadumu nayo inamtoka. Usikia watu wote sasa wana mashetani, watu wote sasa hawana kumbukumbu ya kusoma, hapasomeki, wanakuwa mbumbumbu tu. Hata ukajituma miaka miwili mitatu huelewi kitu. Hasadi inafanyika, ni vitu vya hao watu jamaa. Watamani zawala ni'mati anil mu'minin, wanakuwa na tabia ya kutamani neema walionayo waumini inawaondoka. Wanatamani neema yoyote ile walionayo waumini inawaondoka. Kwa hiyo hata jitihada mkifanya ya kwamba mfike mahala fulani, hamfiki, kwa sababu wao wanafanya zaidi wahakikisha hamfiki. Mna mipango mizuri, lakini watafanya iwe haifanyi kazi, hamwezi kuitekeleza ili msinufaike. Watikhadhihim shari'ata algharra hadafan litani watajrihi bisababi naskhi libadhi alahkami shar'iyya. Mbinu walizozitumia kwa mtume na wale masahaba wanaomfuata mtume ili wawaharibie ni kutumia sharia zinazoteremshwa kwenye Qur'ani, sharia ambazo ni safi zinazoendana na maumbile ya binadamu. Zile sharia ambazo Waislamu wanateremshiwa wao wakazifanya ndo favorite target yao, watu wa kitabu watazitumia zile sheria Hukumu anazozisoma mtume wao litani, watazitumia sheria zile zile wawavuruge vichwa Waislamu, waikosoe dini yao Waislamu. Yani Mayahudi wataitia ila kasoro dini ya Kiislamu na sheria zake, watajerehi, wataijeruhi, waionyeshe mapungufu. Bisababi naskhi, sababu kubwa waliokuwa wameitumia ni hii tabia ya naskhi, utaratibu wa kuja aya fulani ikatumika kwa muda, halafu ikaja aya nyingine ikafuta hukumu ya matumizi ya ile aya ya awali. Libaadhi alahkami shar'iyya, hichi kilikuwa kinafanyika kwenye baadhi ya hukumu za sheria. Yani Allah alikuwa alipoleta hii dini anajua nafsi za watu zimetoka kwenye ujahili uliotopea. Sasa dini ilikuwa inakuja kwa upole na utaratibu kwa mujibu wa udhaifu wa nafsi za watu. Inakuja amri ya Allah ambayo watu hawa kwa level walionayo sasa hivi, nikiwaagiza agizo langu kubwa la moja kwa moja itakuwa ni ngumu kwao, kwa wanakotokea. Kwa hiyo hebu kwanza niwalee kwa kuwaleta hapa, wakishapazoea hapa niwasogeze hapa, wakishapazoea hapa itakuwa uwezekano wa kuwaleta hapa upo. Gradually zilikuwa zinashuka hizi hukumu kuwalea watu waliokuwa wametoka kwenye ujahili, wajinga, halafu wanaitwa ummiyuna, hawakusoma, hawana elimu. Sasa kuja kuwapa jambo la advanced level, wao ndo kwanza wako kwenye grassroots, hawatoweza kulitekeleza. Kwa hiyo yalikuwa yanakuja maagizo mwanzo wa wahi, yanakuja kwa utaratibu huo. Linakuja agizo, wanapewa watu walitekeleze, ambalo kwao kwa wakati huo ni jepesi, wanaliweza. Lakini vile wakiliweza ndo wanakuwa wanapata practice, wanajizoesha. Likija jengine kubwa yake, uwezo wa kwenda huko watakuwa wanao. Kama masomo tu ya kisakula haya. Mtoto kaanza shule ya msingi darasa la kwanza, huwezi kusema huyu ana akili sana huyu mtoto, hebu nimpe mtihani wa darasa la sita, akiufaulu nimpeleke darasa la saba au form 1. Mtihani huo mkubwa hatouweza, lakini anasomeshwa masomo maalum ya darasa lake la kwanza, na pale unauona uwerevu wake, uhodari wake, anaenda nayo vizuri. Na kama anajituma au kuna mtu anampa masomo ya ziada, hata na darasa la pili anaweza akasomeshwa. Lakini hapa unaweza ukampima, huyu ni wa darasa la kwanza, lakini masomo hata ya darasa la pili kwa uwepesi wake na ufahamu wake anayamudu vizuri, hebu nimpe mtihani wa darasa la pili. Unaweza ukafanya hivyo, ukampa mtihani wa darasa la pili na akaufanya vizuri, lakini sio wa darasa la sita. Sasa Allah alikuwa na malengo yake makuu kabisa ya juu sana, kwa huku chini msingi hayatekelezeki, ndo akawa anawalea watu taratibu. Inakuja hukumu fulani, wanapewa hawa watu kwa level yao, wanakuwa wanaimudu, lakini pia ndo wanakuwa wanalelewa, wanazoeshwa. Baada ya muda wakishafikia kiwango fulani, linakuja agizo jingine, wanazoea na lile. Likija agizo jingine, wanaliweza kulitekeleza. Kwa mfano hukumu ya pombe, kukatazwa pombe. Toka hapo pombe si kitu kizuri, lakini ingelikatazwa from day one, baada ya Uislamu kuja tu yakaja masharia magumu magumu, watu wote wangeuchukia Uislamu, wakasema sisi hatuna haja na hiyo dini. Lakini walianza kulelewa taratibu, wakafahamishwa tofauti ya Mungu wa kweli na sanamu. Mola wenu nyinyi kaumba mbingu, kaumba ardhi, kakuumbeni nyinyi matumboni kwa mama zenu, kakufanyeni hichi, kakufanyeni. Nafsi zinaleleka mpaka zikawa na uwezo wa wenyewe kutofautisha, kweli ili sanamu haliwezi kuwa Mungu. Mungu wa kweli lazima awe na mwenye pawa ya kufanya hili na hili na hili. Kalelewa hivyo taratibu. Hata mtu mzima mwenye akili yake timamu na kasoma shule, huwezi na maasi yake dini hana, ukamhubirie leo leo awe kama mtu mzoefu aliyeskulia kwenye dini kasoma dini, huwezi. Unatakiwa uende naye gradually hivyo hivyo mpaka umfikishe mahala fulani, ujue hapa nikimwambia hili analiweza, atanielewa.
Unaenda naye mtu taratibu. Kwa hiyo pombe ilikuja kuanza kukatazwa, wakaambiwa yasalunaka anil khamri wal maisir. Haya hiyo, ewe Mtume, watu watakuja kukuuliza au wanakuuliza, watakuwa wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Bimaana kulikuwa kuna watu wenye akili, kwa ufahamu wao wanajua hivi vitu mbona havina tija, na Uislamu wetu vitu visivyo na tija unavikataa, mbona hii bado ipo tu. Kwa hiyo watakuja watu kukuuliza kuhusu pombe na kamari. Amali hizi mbili mbona tunaziona haziko sawa na bado hazijasemewa chochote. Qul, wakikuuliza waambie hivi, fihima, kwenye vitu viwili hivi, pombe na kamari, ithmun kabirun, kuna madhara makubwa, wa manafiu linnasi, lakini pamoja na madhara yake muna manufaa wanayoyaona hao watu, ndio maana wanayaendea hayo manufaa, lakini madhara makubwa. Na yamo manufaa wanayoyaona watu, zinalelewa nafsi za watu, kwa sababu kila mtu anapofanya lake hujipasisha, anajiona ana akili. We ukamwendee tu hafla, wewe huna akili, atakupiga kisu. Unatakiwa uende naye kwa mujibu wa akili yake taratibu. Hawezi kuona kwa haraka haraka tu yale unayoyaona wewe, mwenye uzoefu wa muda mrefu na mwenye elimu na maarifa ya kutosha kwenye hilo jambo. Usifanye uzembe wa kukurupuka tu ukalipeleka jambo mahala sio pake. Watakuuliza kuhusu pombe na kamari, waambie katika vitu viwili hivi mna madhara makubwa na muna manufaa ya watu. Wa ithmuhuma, lakini waambie madhara yake vitu viwili hivi, akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyafuata. Hapo tu watu wenye akili wakarealize tunadili na kitu ambacho hakina tija, kwa sababu kitu chochote ukiambiwa madhara yake makubwa kuliko faida, au kama ni biashara ukiambiwa biashara hii utauza kwa hasara, haina faida, kwa mtu anayeelewa biashara hafanyi akabahatisha, kwa sababu yeye anajituma kutafuta ile faida. Ukishamwambia hapa hutoki, hamna faida, anasema basi biashara gani, anaiacha. Kwa hiyo wako watu wenye akili, kwa kushuka aya hii tu walikuwa wanatumia pombe Waislamu wakaachana nayo, hawajakatazwa, lugha tu iliyotumika, lakini uwezo wao wa utambuzi ulikuwa mkubwa. Wakaambiwa fihi ma ithmun kabirun wa manafiu linnas, kwenye vitu viwili hivi mna madhara makubwa na manufaa kwa watu. Lakini wa ithmuhuma, madhara ya vitu viwili hivi, akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi madhara yake kuliko hayo manufaa yake yanayopatikanwa kwenye pombe na kamari. Kundi la watu pale Waislamu wakaachana na hivyo vitu. Michezo ya kubahatisha ina madhara, hasara kubwa, lakini huioni kwa sababu ya kuzidiwa na tamaa, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, labda nitabahatika, na inachelewa hiyo kubahatika. Siku utokuja kubahatika, ulichokitoa wewe hakifidii na hicho utachokipata siku ulobahatika. Ushapoteza vingi. Ungejilimbikizia vile mwenyewe, ungelishafanyia mambo ya maana mengi tu, lakini huna akili. Tamaa yako ya kutaka utoke haraka haraka inakufanya upoteze tu, upoteze tu, upoteze tu kila siku. Madhara yake ni makubwa kuliko faida. Watu wakaacha pombe kwa aya hiyo. Baada ya muda ikaja ikashuka aya nyingine kuhusu pombe, ikasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Yani wengine wameacha, wengine wakasema haijakatazwa bwana, haijakatazwa. Na ndivyo watu walivyo. We umeona wapi? Aya nionyeshe, nipe dalili, nipe hadithi. Watu wabishi wakaendelea kupiga murji kama kawaida.
Baada ya muda ikatokezea sababu, ikashushwa aya ikasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi waumini musiikaribie swala mukiwa mnanishai, yani mshakunywa pombe, mpaka muwe mna uwezo wa kujua mnachokisema. Kwa sababu unajua mtu akishapigwa piga pombe wanakuwa wako wawili wawili, hata lafudhi zake zinakuwa zinapotoka. Sasa sema kul ya ayyuhal kafirun, kwenye kafu haipati qaf, inakuja kafu. Ya ayyuhal kafiruna, panapotaka kuvutwa havuti. Ya ayyuhal kafirun, panapotakiwa pavutwe yeye anakata, atasema la a'budu ma ta'budun, la a'budu ma ta'budun. Sasa la a'budu ma ta'budun, maana wewe unasisitiza, unawaambia washirikina, mimi nitaabudia hivyo hivyo mnavyoabudia nyinyi, tena kwa kiapo, kwa lamul qasam. Wakati pale inatakiwa ni lam nafi, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnavyoabudu nyinyi. Wewe unathibitisha nitaabudu mnavyoabudu nyinyi. Wakaambia sasa, nyinyi Waislamu msiikaribie swala mkiwa mmelewa mpaka muwe mna uwezo wa kufahamu mnachokiongea kwenye swala. Sasa pengine imamu ndo anasoma hivyo, la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abudu. Hapa napo kundi jengine la watu likaacha pombe, kwa sababu walifikiri wakasema, nitakunywa saa ngapi mpaka ufike wakati wa swala niwe pombe imetoka kichwani. Wengine sasa hapo wakapiga mahesabu, sasa haijaharamishwa bwana, mimi nitakunywa nikitoka swala ya asubuhi. Sasa wewe unaenda kazini ushapiga pombe, ufanisi pia wa kazi haufanyiki. Hapa asubuhi na dhuhuri, hapa muda wa kutosha upo. Wengine wakasema mimi nikishaswalisha napiga murji na kwenda kulala. Sasa kuna raha gani ya kunywa pombe alafu ukalala? Raha ya pombe unakunywa, unakuwa na matingasi, una enjoy mitaani na hivi. Wengine wakaacha. Yaani usije ukafika wakati wa swala unaenda kwenye swala unanishai. Hiyo ni kesi, tutagombana. Kwa hiyo ikawa sasa na hii ni ngumu kwa wengine. Sema sina time, sina free time ambayo nitakunywa halafu pombe itoke, swala nyingine ikija niwe sina pombe. Lakini bado wengine vichwa ngumu wakajitafutia wakati mrefu, duration baina ya swala na swala. Hapa nitapiga, ikifika hiyo swala itakuwa ni shai ishapungua, nitakuwa ninafahamu ninachosema. Walikuwa wanalelewa hivyo. Wakati ulipofika muwafaka, imani zao zimekuwa, ndio ikaja ikakatazwa moja kwa moja, ikaja agizo la tatu, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, vitu vinne vikaorodheshwa hapo kwenye package moja. Rijsum min amali shaitani fajtanibu, hiyo sasa ni order. Innamal khamru, pombe, wal maisiru, na kamari, wal ansabu, na kuabudia masanamu na vitu vingine visivyofaa, wal azlamu, na kupiga ramli, kutizamia habari zenu mkajifanya mnajua ghaibu. Rijsum min amali shaitani, vyote hivi ni uchafu katika amali za shaitani. Fajtanibuhu, achaneni navyo mara moja, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Sasa hii ikawa inajulikana wazi statement ya kukataza moja kwa moja. Hapa wakajua hii sasa imeharamishwa. Kwa hiyo lazima kila Muislamu aachane na pombe, aachane na kamari. Kwa hiyo hivi ndio ilivyokuwa. Sasa hapa kwenye aya zetu hizi, wakati ushasonga sana, Allah anasema ukiunganisha na vitimbi vilivyofanywa na watu wa dini za zamani, vitabu vilivyopita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Ra'in ni mchungaji, arriaya Kuchunga, kama vile kiongozi na anaowaongoza. Umefahamiana? Arriaya, uchunga. Sasa masahaba walikuwa kwa unyenyekevu wanamwambia Mtume, ya Rasulallah, raina, e Mtume wa Allah, tunatoka mbali sisi kwenye ujahili, tuchunge, tuelekeze, tunyooshe kwenye njia ya sawa. Walikuwa wanalitumia hili neno. Allah akaja akalikataza. Sababu yake tutaiona huko mbele. Kwa hiyo mazingira yalikuwa yanalazimisha kije kitu, litoke agizo ili kurekebisha jambo au kukwepa tatizo. Ni neno tu la kawaida, halina tatizo, sio tusi, lakini ililazimika ushuke wahai, wakatazwe Waislamu neno hili musilitumie, sio baya, lakini sharia ikaja, yani ili agizo la Allah ni sheria, ikaja kukatazwa watu wasitumie neno raina. Ili neno kuanzia sasa musilitumie kumwambia kiongozi wenu raina. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu raina, musiseme raina, bimaana msimwambie huyu kiongozi wenu mtume wa Mungu raina ya Rasulullah. Lakini badala ya neno hili nitakupeni neno jingine lina maana hiyo hiyo, waqulu nzurna, tumieni neno unzurna, tuangalie. Sisi unajua tumetoka kwenye ujahili, tuna mazoea mabaya, tuangalie. Ndo kama ile tuchunge, yani kuchunga uchunga si kuangalia kitu. Tumieni neno unzurna badala ya neno raina. Wakafahamishwa Waislamu, wasmau, halafu kuweni wasikivu kwa huyo kiongozi wenu, akikuagizeni jambo tekelezeni. Wasmau, kuweni wasikilizaji, yani kuweni wasikivu, wasikivu, usikivu wa taa, muwe watiifu. Walilkafirina adhabun alim, hawa makafiri hawa ipo kwa ajili yao adhabu inayouma. Nyie wavumilieni kidogo tu, wakiondoka hapo duniani pao, wameandaliwa hawa makafiri adhabu yenye maumivu. Kwa hiyo sababu ya kukatazwa hili neno wasilitumie ni hawa makafiri maadui zao, tutaiona huku mbele. Halafu wakaambiwa wachukue tahadhari, wawe makini na hawa watu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawatamani hawapendi hawa makafiri. Ma yawaddu, mawadda ni mapenzi ya ndani ya moyo kabisa. Kwa hiyo nyoyoni mwao kabisa hawa watu hawapendi, hawapendi kwenu. Ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, bimaana walioikataa hii haki. Wamemkataa mtume wa haki, wamekikataa kitabu chake, wameukataa ukweli, wameukufuru. Hawapendi hawa makafiri min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu walioletewa mitume kabla yenu. Huyu ndo mtume kaja anawahusu, lakini washamkataa, wanataka na nyinyi mumkatae. Eleweni nyinyi Waislamu, ma yawaddu alladhina kafaru, hawapendi hawa waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu, wala almushrikina, wala hawa washirikina, jamaa zake mtume waliokuwa wanampinga, hawana kitabu, hawaamini akhera, lakini wamemkataa. Kwa hiyo hao wenye kitabu na hawa washirikina hawapendi kwenu nyinyi waumini Waislamu, an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona imekushukieni kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hawapendi kuona nyinyi mumeshushiwa kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu, hawapendi na hawatokubali mnufaike na hiyo kheri. Kwa hiyo hili mtahadhari nalo nyinyi waumini. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humhusisha na rehema yake anayemtaka. Hufanya specialization, sema rehema yangu hii specially nampa huyu au nawapa hawa. Wallahu, na Allah yakhtassu birahmatihi, Humpa makhsusi rehema yake man yashau, anayemtaka katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa sana kwa waja wake. Kutokana na muda kuwa mrefu na afya pia sio nzuri sana yangu, tuweke hapa, tutakuja kuendelea kesho inshallah. Kesho tutakuja kuzitolea ufafanuzi hizi aya mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, na walipoikataa haki wakakikataa kitabu na mtume wake, wakafuata masomo yaliyosomeshwa wakati wa ufalme wa Suleimani, yamesomeshwa na mashetani wakati wa ufalme wa Suleimani. Wakajidai Suleimani mwenyewe alikuwa mchawi. Wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru, Suleimani hakukufuru, hakuwa mchawi, lakini mashaitani ndo waliokufuru. Shaitani huwa ni kiumbe mwovu aliyetoka kwenye taa, hafati utaratibu, awe binadamu awe jini. Shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini hushirikiana wenyewe wakapeana maneno ya udanganyifu, wanapeana kauli, maagizo, maelezo ya udanganyifu, yani sio ya kweli. Kwa hiyo binadamu pia anakuwa shaitani akiwa mkorofi, katoka kwenye taa, hata kidini anakuwa shaitani. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndiyo waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndiyo waliowafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakawafundisha na masomo yaliyoshushwa kwa malaki wawili kwenye mji wa Babil. Malaki wawili hawa Harut wa Marut, ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin hata yaqula, hawa malaki wawili hawakuwa wakimfundisha mtu yoyote somo hilo mpaka wampe masharti, wamwambie hivi, innama nahnu fitnatun fala takfur. Wewe umekuja unataka kusoma kwetu somo hili, somo hili bwana ni mtihani mgumu, chonde chonde usije ukakufuru, bimaana usije ukatumia masomo haya vibaya, elimu hii usije ukaitumia vibaya ukapata dhambi, uitumie vizuri, yani upo uwezekano wa kuitumia vizuri. Innama nahnu fitnatun fala takfur, sisi ni fitna, yani somo tunalosomesha ni mtihani mgumu, usije ukakufuru. Fayataallamuna minhuma, basi watu wakati huo wakajifundisha kutoka kwa watu wawili hawa, wakajifundisha masomo ambayo yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, waliyatumia watu kufarikisha baina ya mume na mke au mke na mume, mambo ya kuvunja ndoa. Kwenye uchawi mambo haya ndio yameshamiri sana, kumfanya fulani asielewane na fulani, fulani apendwe sana na akina fulani, fulani tumpatie imani kwa watu, watu wampende wamshangilie. Kwa hiyo watu wakaenda kama mazombi tu, hawajui wanachokishangilia wala ni wapo wapo tu, hawana manufaa yote wanayoyapata, lakini mbinu hizi watu wanazitumia. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, lakini hawa wachawi hawana uwezo wa kumdhuru yoyote kwa uchawi wao, illa biidhnillahi, ila kwa idhni ya Allah. Allah amekataza mauaji, lakini watu kila siku wanauana. Kwa hiyo ukiona mtu kafa, basi idhini ya Allah imepita, ndio maana akafa, japo kafa kwa njia ya kudhulumiwa au njia batil. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, hakuna nafsi inayokufa ila hufa kwa idhini ya Allah, na kila nafsi inakufa kwa muda maalum, imetengewa wakati, lini, saa ngapi, na kwa mazingira gani, sababu gani nafsi hii itaondoka duniani, idhini ya Allah. Lakini yanafanyika haya mambo mengine si halali, hayapendi.
Lakini anaruhusu kwa sababu uwezo wa kukinga yasitokee anao, hajautumia, hajafanya hivyo. Kwa hiyo likija jambo limepatikana kwa sababu ya idhini ya Allah. Kwa hiyo na wachawi wanafanya mambo yao, wanafanikiwa for some time, lakini Allah huwa anawapa, si ndo walichoomba, anaachia mambo wanayofanya yanasibu. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, hawana uwezo wa kumdhuru yoyote wachawi kwa uchawi wao, illa biidhnillahi, isipokuwa kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum, wachawi wanajifunza mambo yanayowadhuru, mambo yenye madhara kwao, wala yanfauhum, wala hayana manufaa, hawana manufaa yoyote ila madhara wanayo. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua, lamanishtarahu, yoyote anayechagua uchawi hapa duniani, ma lahu fil akhirati min khalaq, akhira hana kitu, kishamaliza starehe zake kabisa, akhira hana kitu katika rehema za Allah. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, ni baya mno ambalo wameziuzia nafsi zao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, kama wangemwamini Allah na wakamcha, lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyakuta kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kuchagua kitu bora. Kitu bora ni kumtii Allah na kumcha Allah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, la taqulu ra'ina, musiseme ra'ina. Waqulu unzurna, nasemeni unzurna. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Walilkafirina adhabun alim, na ipo kwa ajili ya hawa makafiri adhabu yenye maumivu makubwa. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina, hawapendi waliokufuru kuanzia watu wa kitabu wala washirikina, hawapendi. An yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, hawapendi kuona mmeshushiwa au mmeshukiwa nyinyi na kheri yoyote kutoka kwa Mola wenu. Hiyo kitu wanachukia. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, lakini Allah humpa makhsusi rehema zake anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Kwa hiyo hata ukijituma uhifadhi Qur'ani, kuna watu watakufanyia mazingira usifahamu kabisa. Ukihifadhi aya mbili sasa hivi ukaja ukaongeza mbili, zinakaa zile mbili za mwisho, mbili za mwanzo zinatoka. Sasa unakuwa kama unatia maji kwenye pakacha vile. Watu wanafanya hivi vitu duniani na Allah anaidhinisha. Sasa umakini unahitajika kwenye kufata maelekezo. Nimesema adhkari zile auradi mbalimbali zipo kwa ajili ya kinga za vitu hivi, hasadi, jicho, uchawi na nini. Mambo yako yatakuwa yananyoka, utakuwa una obstruction. Wakiletaleta vitu vyao vya kiini macho vinadunda tu, ataanza kuuliza kwani mtu wa wapi yule? Yule kafungwa vibaya sana. Kweli umefungwa, lakini una hifadhi ya Allah. Inshallah kesho tutakuja kutoa ufafanuzi wa hizo aya mbili. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.